Vijana wale mnanisikiliza,
Ah ah, tuite vizuri Pastor Maina.
Gen Z,
Bas, hiyo iko better.
mnaendeleaje?
But before tuendelee Pastor Maina, hebu tuite venye unatuitanga.
Gen Z,
Ah ah, sio hivyo Pastor Maina, mbona unataka kujisaulisha?
GN,
Si ndio hiyo sasa?
mnaendeleaje?
Tuko poa Pastor Maina, labda wewe.
Mmeng'oa watu meno?
Kufanya nini?
Mling'oa?
Eh, somehow.
Mling'oa watu meno? Shut up.
Sasa unajam tena?
Si mnasema ndio tuling'oa?
Sawa basi, tumeng'oa watu meno.
Eh.
Lakini wewe Pastor Maina wewe.
Mambo ni mangapi?
Mambo ni matatu.
Ni mawili.
Mambo ni matatu.
Ni mawili.
Ah ah.
Shut up.
Ala, sio matatu tena. Basi tuambie ni gani hayo?
Wanyongwe au wajinyonge?
Pastor Maina, kuzeeka ulisema utaizeeka.
That I say no. Nataka kuwa kama Elijah, niwachie watu wengine hata nikiwa mzee. Niliwaambia hizo siku 21. Sasa mimi usiku ulio Mungu ameniambia niombe wisdom. Pray for wisdom. What is this wisdom?
Wisdom in short ni hekima.
Ni nini? Explain what is the hekima? What is the wisdom?
Na hiyo kwani wewe ulisikia wapi?
Nimeambiwa usiku nikiwa nimelala.
Si nimekuambia wisdom ni hekima.
Inafanyaga nini mtu wa wisdom? Mafala tu. Wacha niulize watu wa Facebook.
Hata mimi naona uwaita juu. Mimi najaribu kukuelezea wewe hutaki kuelewa.
Watu wa Facebook, what can you tell me, clarify?
Lakini before uwaulize, si nimekuambia wisdom ni hekima.
Don't tell me hekima. Tell me what is the nini?
Basi tusomee kitu ya watu wa Facebook wanasema.
Wisdom ni U in Kikamba. Huh? Uwe. Uwe Kikamba ni uwe.
Na sasa sivyo ndio nilikuwa nimekuambia.
Kimbelembele tu, kimbelembele tu, kisirani bure.
Sasa una jam tena.
You know me, I hate drama. I hate drama na nitaenda kwa kaburi nikiwa nime hate drama.
Jesus Christ.
Next week tunaenda maombi. Tunaenda maombi kutoka tarehe 2 all the way mpaka Sunday.
Ehe.
Yes, wale ambao mnaokoka na wale wahubiri mko.
Kwanza hata nataka nifungue kanisa nianze kuhubiria watu injili.
Usianze kuanza hiyo kioski wewe.
Sasa mbona unanikataza na nilikuwa nataka nifungue branches kadhaa?
Don't try to open those kiosk. I'm giving you strict warning.
Hata kama ni kazi yangu mimi nitaacha nikamtumikie Bwana.
Usiwache kazi yako.
Na hata ikiwezekana niuze shamba.
Usiuze shamba yako.
Basi itabidi niache hii kazi yangu nafanyanga.
Usiwache kazi yako ati unaenda kuhubiri mpaka usikie confirmation. Huyo Mungu mwambie fanya, ameniambia mimi leo niombe wisdom. Nilikuwa na duka yangu 1995 nikapeana.
Eh. Ah ah.
Huyu Mungu akikutumia tu, hata ukachukua kikombe uchote mafuta taa, mafuta taa, utupe hiyo kikombe hapo, itabaki ikinuka mafuta taa. Lakini watu wanawacha kumtafuta Mungu. Wanachukua tu kwa maneno matupu. Watu wanaenda kuhubiri, wanaenda kuhubiri tu maana ameona Ng'ang'a na gari. Ameona Ng'ang'a na ameona mtu mwingine na gari na ni pastor. Unawacha kazi yako, unaenda kuanza kuambia washirika wapulize. Sababu huyo Mungu mwenyewe unamhubiri humjui. You don't know him. Unaambia washirika wauze TV, leteni TV.
You won't understand.
Mubariki naye Mungu. Mungu gani hawezi kujinunulia TV? Mimi nakwambiaga hata ukitoa sadaka usikia uwezi 5 4 4 5 6 reverse. Ama call Safaricom. Huyu Mungu wangu si kiwete. Nikikuitisha sadaka usikia hautaki, usitoe.
Oh my God.
Weka pesa zako. You are not in my position. Hatuko laini moja na wewe. Huyu Mungu si wa kuombaomba, aombe wanadamu, akakope China. Vijana wale mnanisikiliza.
Ah ah, tuite vizuri Pastor Maina.
Gen Z,
Bas, hiyo iko better.
mnaendeleaje?
But before tuendelee Pastor Maina, hebu tuite venye unatuitanga.
Gen Z,
Ah ah, sio hivyo Pastor Maina, mbona unataka kujisaulisha?
GN,
Si ndio hiyo sasa?
mnaendeleaje?
Tuko poa Pastor Maina, labda wewe.
Mmeng'oa watu meno?
Kufanya nini?
Mling'oa?
Somehow.
Mling'oa watu meno, shut up.
Sasa unajam tena?
Si mnasema ndio tuling'oa?
Sawa basi, tumeng'oa watu meno.
Eh.
Lakini wewe Pastor Maina wewe. Hebu tutungie kangoma kengine apart from kale kashuka zakayo chini ya mti.
Anapendeza, anapendeza sana. Mambo ni mangapi?
Mambo ni matatu.
Ni mawili.
Mambo ni matatu.
Ni mawili.
Ah ah.
Shut up.
Ala, sio matatu tena. Basi tuambie ni gani hayo?
Wanyongwe au wajinyonge.
Na already washaanza kujinyonga wenyewe.
Mko na kazi gumu sana. Na me I support you guys. Me I support you. Lazima mkuje. Hiyo kitu mko naye leteni hata kwa government.
Oh yes.
Lete. Come. Mpaka mbadilishe hizi vituko ziko nao wazee.
Kwani umesahau pia we ni mzee?
Hata mimi nibadilishe.
Allah. Allah.
Mkiweza kupiga gitaa na kutoa mapepo, toa mimi niende nyumbani.
Confused
Hamwezi kukaa system vile ilikaliwa tu miaka ile. Mtu anakaa parliament 40 years, mtu mmoja hiyo kijiji. 40 years ni yeye tu, ni yeye tu.
Bana, hata mimi nashangaa.
Kwani dunia ni ya mama yake? How? We.
Pastor Maina, ongea polepole wasikusikie.
Nilisikia mnanitafuta, hata mimi nawatafuta.
Who did this to us? God have mercy upon us.
Na nyinyi mnakuja upcoming preachers. Njooni mtafute huyu Mungu. Hawa sisi wazee tumeongea tu mambo the Bible says, the Bible says, the Bible kila saa ni Bible says.
What?
Bible says ni kusema nini? Paulo Algalatia wa Korintho. Sasa nyinyi mkuje mkisema Wagalatia, mkisoma hiyo mseme leo, because Jesus is jana, leo na hata milele. I don't copy. Me, I don't copy to anybody. I have seen my God. Nilimuona Yesu mimi akanifanya mikono hivi nikiwa kwa duka yangu Bombolulu. Sasa ndio sijui kitu gani kinishika nikaipeana. Me, I can tell you there is God in heaven.
Na wale wanasemanga we sio wa Mungu, unaweza waambia aje?
Sasa wewe unasema mimi si wa Mungu. Sijui naona mnasema Ezekiel. Basi wewe fanya yako. Kwani wewe fanya yako. Na kama wewe uko na Mungu, si uende umtoe meno. Kama wewe uko na Mungu, si uvuge hizi vilabu zote. Kabla kwenda kupiga mhubiri mwenzako, si ushike hawa waganga. Kimbele mbele umeonyeshwa sijui basi shetani huko. Waganga wako, waizi wako. Sasa mnainuka tu sijui kila mhubiri akija. Mimi nilipokuja hapa kuna wale wahubiri nilikuta hapa, wengine sijui waling'oka meno.
Ehe, wako na nini?
Walisema mimi ni shetani, mimi sijui nimetoka Mombasa, nimekuja na nguvu za Mombasa. Si uteremke hapa. Si uje nikupatie pesa uende Mombasa hizo nguvu.
No, no, no.
Wale wenyewe shetani anawatumia hawana hata suruali ya ndani.
Oh my God.
Wanasema huku kiroho wao ni matajiri. Wale mtainuka, wacheni vita. Have time with God. Wachana na watu wengine. So what? Let them continue their doing. Let them continue. Kama wanaabudu shetani, kwenda mkaabudu shetani. What's that? Shetani hakuanza leo. Alikuwako miaka yote. Na hata Yesu hakumtoa, alitoa tu mapepo, lakini wale walimkubali na akamwacha huku akitangatanga. Lakini kusema ati huyu pastor kila saa ni pastor, ati pastor, basi wewe uko na meno, usifanye crusade hapo alifanya. Si ufanye crusade yako. Kuna mtu alisema nilikataa 500, nakataa, yes.
Oh my God.
Nakataa. Nitakataa na nitakataa. Mimi siogi watu ndio wakuje kwa Mungu. Sihobi watu wakuje kwa Mungu. Kama umjua achana naye, enda kwa kunywa bangi. Kama unamjua, worship God in your heart. Maana ikifika wakati wa sadaka, watu wanataka tu kufundishwa kila siku. Mtu mzima mwenye ndevu kama hizi zangu, utafundishwa kutoa sadaka kile. Kwani huyu Mungu humjui? Yesu anasemaje? Usipompenda kuliko vitu vyote, huwezi kuingia mbinguni.
Yo guys, how are you? Ni mko aje? Hope mko fiti, pia mimi niko best. Thank you for watching that video. Comment hapo chini uniambie how is today's video episode. Drop your comment hapo na usisahau kusubscribe, kulike, share na kucomment, kufanya kila kitu. In the next video episode, ukuwa wa kwanza kuwatch. Anyway, tupatane in the next video episode. Nawapenda sana mafans wangu.